Kwingineko, walimu katika kaunti ya Taita Taveta wamelalamikia mazingira magumu ya kufanya kazi, wakimtaka waziri wa elimu Daktari Julius Migos kuingilia kati kuhakikisha wanapata marupurupu ya maeneo kame. Waliyasema haya katika hafla ya kuwatuza wanafunzi, walimu na vilevile shule bora katika mtihani wa KCSE wa mwaka jana. Hezron Kimari na taarifa hiyo kutoka Wundanyi.
Na walimu wa kaunti ya Taita Taveta kupitia viongozi wao, vile vile pia viongozi wa kisiasa wameweza kurai serikali kupitia idara ya elimu kupitia waziri wa elimu Daktari Julius Migos kwamba uweze kuangazia swala zima la changamoto zinazokumba walimu katika eneo hili la kaunti ya Taita Taveta, jambo ambalo wanadai limeweza kuathiri zaidi kiwango cha elimu. Na sasa tupate kusikia tu kauli za walimu na vile vile pia viongozi akiwemo pia waziri wa elimu Julius Migos.
Hardship allowance. This is a hard to staff area. We don't have enough teachers. And teachers come to this region 5 years after 5 years wanatoroka. Director wangu yuko pale, Dr. David Gutu ana tabu sana. Kwa ofisi yake sikosi. Khalif wa education huwa anamsumbua sana. Tunaomba kwa unyenyekevu, sema neno moja tu ili eneo lote la Taita na Taveta liwe a hard to staff area na hardship area ipate allowance ije, na walimu wetu watatulia na watakuwa na amani.
Tushatengeneza already policies and we have listed the areas that require to be harmonized so that your neighbor is not declared hardship and then you who live in the same area, you are not hardship. So that project, that proposal is being handled as we speak. But what we have agreed, because I was handling it globally, nationally, because hiyo shida iko hapa Mombasa, iko hapa Wundanyi, iko pale Rabai Kwale, iko Tharaka Nithi, iko Makueni and many other places. Tumekubaliana kwamba tuta isolate those areas that we can fast track, tufanye kitu kama affirmative action ndio tupate kurekebisha.
Na CDF inafanya kazi nzuri wao.
Na aliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua amedai kuwepo kwa njama ya kumwondoa afisini jaji mkuu Martha Koome, akisema kuwa serikali inamfuatilia Koome kutokana na msimamo wake thabiti dhidi ya maovu. Hii ni baada ya walinzi kuondolewa ama walinzi wake kuondolewa, huku idara ya mahakama ikithibitisha hayo katika barua iliyotumwa kwa waziri wa usalama wa ndani Kipchumba Murkomen na inspekta jenerali wa polisi Douglas Kanja.